Shalom, nakusalimu kwa jina la Yesu, na Mungu wetu ni mwema. Yesu Kristo alikuja kuokoa wale wote waliokuwa wanateseka chini ya nguvu za giza, na leo tunaye bibi yetu, mama yetu yuko mahali hapa. Nataka tu atueleze kifupi, kwa sababu wapo watu wengi ambaye shetani anawatumikisha kwenye mizimu, kwenye mapepo, kwenye nguvu mbalimbali pasipo kujua, lakini yeye kwa muda mrefu mizimu ya Wabena imemtafuta sana ili awe mganga wa kienyeji, na kuna wakati ametumikishwa kwenye uganga kwa kupandisha mizimu na kuwa mganga kutibia watu wengine, kuwatabiria chini ya mizimu watu wengine. Leo akueleze kiufupi, kwa sababu Yesu amemweka huru na amefungua maisha yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Karibu tueleze kwanza, ilianzaje? Wa mizimu alikuwa anataka nini?
Mimi nilipoanzia mizimu ilikuwa inanisumbua usingizi, kwanza nilikuwa sipati. Baada ya
Mwaka gani wewe?
mwaka kama 87 hivi.
87.
Ikaja nikitoka nje nataka kwenda safari, wananiambia usiende, ukienda utaumia. Basi mimi narudi ndani.
Wanaokuambia mizimu,
Ananiambia simuoni, lakini nasikia usiondoke hiyo safari, ukiondoka utaumia.
unasikia kabisa, sio kwenye ndoto, kwenye ndoto au live kabisa hiyo.
Live mchana, yani navaa mimi niondoke, anasema usiondoke wewe, ukiondoka utaumia. Kweli mimi narudi na hapo, ananiambia ile safari yako ondoka, naondoka kwa usalama. Na siku nyingine naweza nikatoka nje leo, sitoki nje. Kuna siku ikawa wameniwekea maalum Ijumaa nikae ndani tu, nisitoke nje, na kweli sitoki nje. Ijumaa watu wananitafuta, nakaa ndani humo, kila kitu nafanya ndani humo.
Anakufanyia ni watu au
Mimi mwenyewe nafanya kazi hizo, lakini ile siku nje sitoki. Basi ikisha hapo Jumamosi wananiambia wewe toka nje tena. Jana umefanya kazi yako ya kukaa ndani, basi wewe Sharifu usitoke toke kushika uchafu.
Sharif anajitambulisha, anaitwa Sharif.
Anasema wewe ni Sharifu, kwa hiyo haina haja wewe ushike uchafu. Kazi wewe utafanya ukiwa ndani, ukiwa nje utachafuka.
Kwa sababu wakati tunakuombea huyu Sharifu amesema yeye ni mfalme.
Ni mfalme amenichukua muda mrefu, bado niko mdogo sana. Na umri wa miaka 16 ndio akaanza. Maanake mimi nilikuwa naoga kutwa hata mara 10. Yaani nikioga hapa nikikaa kidogo naona kama sijaoga. Naenda tena kuoga. Mpaka wenzangu wakawa wananishangaa, wewe inakuwaje uoge namna hiyo?
Mara 10 kwa siku naoga.
Nasema napenda kuoga.
Kumbe majini wanakuambia uoge. Kumbe kuna usafi mwingine ni ya mapepo tu.
Haitakiwi
Majini wanakuambia oga mara 10 kwa siku.
anaambia hatutaki uwe mchafu. Huko ndani napiga deki hata mara 3 mara 4 kwa siku humo ndani. Nikichafua kidogo napiga deki. Nikipika napiga deki. Nikifanyaje mtoto akipita napiga deki. Hivyo hivyo mpaka watoto wangu wakawa walipokuwa wakubwa kidogo wanasema, wewe mama vipi? Nikamwambia niacheni, sitaki uchafu ndani. Basi kaendelea hivyo hivyo kwenye mwaka 89 sasa mabadiliko yakaanza. Napandisha, nataja dawa, basi watu wakawa wanakuja kuniomba nipandishe niwape dawa. Nawapa tu, nawatajia dawa wakanunue madukani bure tu. Mimi napandisha pale, nikaona hii kazi sasa kazi gani?
Watu wanakuja wengi tu.
Watu wanakuja walionizoea. Bwana jana umepandisha, nasikia umemtajia mtu dawa, na mimi nitajie, jamani mwenzenu sitaki hii kazi. Akasema bwana wewe fanya tu, wewe utakuwaje usifanye bwana, fanya bwana. Nikamwambia mimi siwezi. Basi kaendelea hivyo hivyo, nikawa nawatajia watu dawa, hapo nikakata, nikasema hapa uongozi kanisani.
Kipindi kile ulikuwa Dar es Salaam, ulikuwa wapi?
Dar es Salaam hapa hapa Kigogo. Nikasema mimi hapa siwezi kuishi kama hivi. Bora niende kanisani, hii kazi mimi sitaiweza. Napandisha nachoka, nawatajia watu dawa, unaweza nini hii? Na mimi na watoto, wakati mwingine najisikia vibaya nini, nikaacha. Watu wakija wanambia, sifanyi kazi hiyo. Naenda kanisani, naenda kanisani ndio mpaka hiyo. Sitaki tena. Kama wao wananisumbua kusema ukweli, mimi sipendi.
Kumbe ulikuwa unapandisha mapepo, watu wana majini, watu wanakuja. Sasa huyu Sharifu alikuwa mnaishi naye kabisa hivi.
Sharifu sasa humo ndani simuelewi, yuko ndani kwangu mimi ananitajia fanya hivi fanya hivi, basi mimi sielewi.
Hujai kumuona, unamsikia tu.
Kumuona sijawahi kumuona, ila kwenye ndoto anaweza kaja hivi akavaa manguo yake usiku, akavaa na manguo yake, ananiambia wewe unajua mimi nikosea wewe. Wewe hutaki kufanya kazi yangu, mimi nimekulea wewe toka mdogo na hivi nalea watoto wako.
Mbona unisikii?
Kumbe Sharifu ndo amekulea, amelea na watoto wako, alikuwa na
Sielewi kama amenilea kweli. Yeye mwenyewe alipokuwa ananijia hapo, anavaa manguo yake usiku. Anakuja ananiambia, wewe mimi nikulelea watoto, mbona hutaki kufanya hii kazi? Fanya kazi utaonekana. Hii kazi nzuri nakupa, fanya kazi utaonekana. Mimi usiku hivyo hivyo namjibu, naambia sitaweza kazi hii kwa sababu mimi bado. Alafu nitasumbuliwa na watu wachawi, sipendi. Akaniambia haya, kaa hivyo hivyo basi, mimi naondoka na kuacha watu wakuumize. Na kweli kama aliondoka kweli, ndio watu wakaanza kuniumiza, naumwa sana, naumwa sana, kwa sababu ameniambia mimi naondoka kwenye mwili wako, sitakaa tena, kwa sababu nimekutunza na hutaki kufanya kazi.
Ye, anakujamuliza na kutunzaje?
Ameniambia amenitunza, nilikuwa sipati matatizo, nimekaa vizuri bwana, mpaka nimezaa watoto hivyo hivyo, sina matatizo. Sasa wewe hutaki kufanya uganga kwa nini?
Na yake majini walivyoombewa sasa hivi mamizimu wanasema wao wanataka wewe mganga wa kienyeji.
Ndio.
Hiyo ndio kitu ambacho wamekana wewe miaka yote, wanataka wewe mganga wa kienyeji. Kumbe imeanza 87 mpaka leo 2020. Yesu Kristo anaweza kuokoa maisha ya watu. Kuna watu wamefungwa, kuna watu wanateseka. Angalia, mtu anasikia sauti sio kwenye ndoto. Huyo Sharifu ambaye anasema ni mfalme, anakujaga kwake, anaongea naye kabisa live hivi, sio kwa ndoto.
Lakini simuoni.
Alafu akilala ndo anamona kabisa, wanajadili naye, wanaongea. Kwa mchana amone, anasikia sauti, alafu anapandisha majini, watu wanakuja kuchukua madawa. Nataka nikwambie jibu pekee ni Yesu Kristo wa Nazareti. Nikualike mahali hapa ndani ya House of Prayer Center Tabata Barakuda, nyuma ya kota za sigara. Ukipanda basi ya Tabata Segerea, shuka kituo cha Darajani, ingia ndani ya kota za sigara, mwishoni wa uwanja wa mpira kushoto kwako utaona kanisa. Tunahudumia watu bure kabisa. Naitwa Apostle PKE, na Yesu mtenda miujiza abadilishe maisha yako, na Mungu akubariki. Shalom, amen. Barikiwe sana, Yesu ni mzuri.